Ama ya kumeza, madhara yake kama imeharibika ni mengi. Hata saa zingine tuseme ukweli, dawa hata inaweza cause kifo, si ndio? Dawa, the worst that it can cause is kifo. Dawa ikiharibika inaweza cause kifo. Dawa ikiharibika side effects zake ni mingi. Hata hivyo bado inaweza kosa kuponyesha nini ile ugonjwa ulikuwa unatumia ili iponye, si ndio? Sijui kama hiyo ni Kiswahili mzuri, lakini sasa tunasema it can actually result to death, and as well even the illness that it was treating may not be effective. You get? So the effectiveness of the medicines, the issues of other adverse issues or effects comes in with a medicine that is damaged. So when we are talking about regulating a vessel, it's not a small thing we are talking about. I think you are seeing now what we are talking about. Because many people would ask, kwani hawa watu wa Pharmacy and Poisons Board wamekuwa watu wa NTSA? Si mtu anaweza uliza swali kama hiyo. Our focus is not the licenses, is not the condition of the vehicle. It's only the condition in relations to the medicines. The conditions in relations to the medicines.
Kwa majina ni Daktari Kilonzo. Mimi ndio kinara wa Pharmacy and Poisons Board au halmashauri ya ukaguzi wa madawa na sumu, kitengo cha Kusini Mashariki. Jukumu la hili halmashauri la ukaguzi wa madawa na sumu kwanza ni kulinda afya ya jamii kutokana na madhara inaweza kutokea kupitia madawa ambayo labda hayajashikiliwa vizuri kutoka mahali yalizalishwa mpaka wakati mteja wa mwisho ambaye ni mgonjwa anayoyapokea. Kwa hivyo tuko na jukumu kubwa la kuhakikisha kwa kila njia hiyo dawa inapitia, kutoka kwa mtambo ule utatengeneza hiyo dawa, kutoka kwa zile chembe chembe tofauti ambazo zinakuwa zinaunganishwa kukua ile dawa. Majukumu yetu yanaanza kule mpaka wakati mgonjwa atapata ile dawa. Kwa hivyo ninasisitiza kana kwamba majukumu yetu ni kulinda afya ya jamii kutokana na madhara ya madawa. Hivi kwamba ili zoezi tuko nayo kulingana na kinara vile ameeleza ni mambo mawili: wauzaji wa jumla wa madawa na wauzaji rejareja wa madawa. Hizo ndizo leseni ambazo tunakabidhi wahudumu wa madawa wale wanakuwa chini yetu. Wauzaji wa jumla wana jukumu la kuhakikisha kana kwamba wanauzia wateja ambao wako na leseni kutoka kwa halmashauri husika ambalo ni la ukaguzi wa madawa na sumu ya Kenya. Iwapo watauzia watu ambao hawana leseni, hiyo ni makosa, na tutawatafuta na tuwapitishie kulingana na vile sheria inasema. Kuna wauzaji wa rejareja ambao jukumu lao ni kuuzia tu mgonjwa madawa. Wengine wameenda wanauza jumla, na pia wanauzia watu ambao hawajulikani kama wamekuwa wanakuwa na leseni zetu. Kwa hivyo hilo ndio tutakuwa tukiendeleza katika hili zoezi. Imeanza leo mpaka tukiendelea. Kuna pia wasafirishaji. Wasafirishaji pia, ili kulinda ili dawa ambapo inapopitia kwa magari ya usafirishaji, tuna jukumu la kuhakikisha kana kwamba lile gari linasafirisha madawa iko na zile stakabadhi muhimu zinahitajika, kama zile zina regulate temperature, ndiposa hiyo dawa wakati wa usafiri isiharibike na ifikie mwananchi ikiwa iko na hali ambayo inahitajika. Kwa hivyo tuko na jukumu ya kuhakikisha kana kwamba yale magari yanayosafirisha madawa yako kwa hali ambayo ni thabiti kuhifadhi hayo madawa kutoka wanapo Inapotoka mpaka pahali itahitajika kwa mwananchi wa kawaida kuchukua hilo dawa. Kwa hivyo tutakuwa tukiangalia hawa wasafirishaji, tutakuwa tukiangalia kama zile vyombo zao zimekaguliwa, zimethibitishwa na zimeidhinishwa na kupewa leseni, kana kwamba wanaweza hilo jukumu la kusafirisha madawa. Sio kusafirisha madawa kwa magari ya abiria, kwa magari ya pickups na mengine ambayo madawa yanaweza kudhuriwa na majanga ya weather kama vile temperature mingi ama mvua, wakati kama huu wa mvua. Kwa hivyo hayo ndio majukumu tutakuwa tukiangalia na tutakuwa tukiyatekeleza kutoka wiki hii kuendelea. Kuna magari mengine ya usafirishaji wa umma pia yao yanajihusisha na kusafirisha madawa, hasa hasa yale yanaenda miendo mirefu kama kutoka nchi moja mpaka nchi nyingine, hata kutoka tauni moja mpaka zingine. Kuna magari ya abiria pia yanajihusisha na usafirishaji wa madawa. Tunasema kana kwamba hiyo sio sahihi, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuthibitisha yale maadili ya madawa kama huko ndani ya ile basi itakuwepo. Zingine zinawekwa kwa carrier huko juu, zingine zinawekwa kwa boot, na wakati hizo dawa zinafika mahali inahitajika, inakuwa sio dawa tena, haiwezi kufanya ile kazi ambayo inatakiwa ifanye. Na mtakubaliana na mimi kana kwamba wakati mtu anaenda kupokea madawa, hiyo ndio wakati anahitaji usaidizi kabisa. Wakati mtu ni mgonjwa anahitaji usaidizi kabisa, kwa sababu tunataka kana kwamba hiyo dawa ikipoteza umuhimu wake itakuwa tu ni kazi bure kumpatia mgonjwa. Hivyo ndio tunataka umma pia watushike mkono, wakiona hayo magari wanajua kwamba yanafanya jambo mbaya, wayaseme kwetu, tutayafuata na tutahakikisha kana kwamba zile dawa ambazo ziko kule zimekuja na njia mzuri na zitaweza kufanya kazi.
Okay, that's the message. But let me also put a simple message on retailers also who are also offering online services. That is an illegal practice because our Pharmacy and Poisons Board, we register online dealers are separate from retailers. But most of our retailers have also engaged up into the online services, where you realize that they are getting prescriptions through a WhatsApp from patient, and then they send the product through their riders now to be delivered in their state. If it is not a registered online pharmacy, then it is doing an illegal business. Let that message be very clear to our people who are practicing a retail business. So if you are doing retail business and you are practicing an online pharmacy business, then equally, the next plan is you. The next plan is you. Because we will not allow, we will give people space to do the job that they are licensed to do. We will give people space to do the job that they are licensed to do. If you are licensed to offer online pharmacy services, do it. If you are licensed to offer retail business, then do it. If you are licensed to offer a wholesale business, then do it. So also you remember last time we were checking the wholesalers also who have mixed their business with the retail job. Then if you are again licensed to do the manufacturing, then don't do the other businesses. So those are kind of business that must be separated. So with that few remarks, we appreciate the support that you're giving us to deliver the message to our colleagues and equally to the public, because it is our responsibility as the inspectors and as a board to protect the public health or the life of people through ensuring that the medicines that are being dispensed is of good quality and safe for them to use. Unless if there's a question, then we offer this a media briefing closed.
So maybe one question. How will the members of the public ascertain whether an online pharmacy shop is licensed by the Pharmacy and Poison Board?
A basic part is that our website has all those kind of information. If you go search the business, In the website today. You click up at the business, it will give you a lot of issues. It will give you the superintendent, the location, kuna a section of the business that is licensed to do. You realize pale kwa kona inaandikwa whether it is a retail, whether it's an online, whether it is a manufacturing, whether it's an online pharmacy. All those things are identified in the system as you do, you check premises in the website. You can even check whether a person is registered again in the website.
Is it the same with the transporters of the said products?
The transporters of
Will members of the public also be able to identify, to ascertain that from the website?
Is actually being updated in the website. You know, that's a new license, but already it's being updated. And 100% our ICT has already done it. To the side now of the public to view our side. But on our side, we can tell you this is registered or not. But towards the public side, in the website, you can actually be able to see it as well. If it's not updated, then we will continue to update the system to ensure that we feed you with the information that is relevant for you to actually gather up. Even for the product, if you can also want to check the product, you can also check on your side and see whether the product you are consuming is registered or not. Okay? Yeah.
I have a question.
Yes.
Could you kindly put it in white and black, the dangers that the members of the public are prone to get when they get medicines that are transported using the wrong mode of transportation? What are the dangers of the medicines that are being transported in that unauthorized way?
You know what we is like, I remember when he was using like Swahili, not that I don't know it, but I can easily get now he delivered the right messages. The quality of the medicine can easily be affected. You get? The quality of the medicine can easily be affected if the vessel that is being used is not properly structured for that purpose. For example, let me even give you a very easy thing like he said. Sasa ni wakati wa mvua. That's what you said, Kilonzo. Wakati wa mvua, ndawa iweke kwa carrier ya matatu pale juu. What will happen? Si itanyeshewa. Mwenye kupelekewa kule ndawa, unajua ndawa ikinyeshewa kwa carton, hata kama ni pack moja imenyeshewa, that is a damaged consignment. You get what we're trying to say? That is already a damaged consignment because imekuwa already pressed into an extreme humidity. Okay? So inaweza change color anytime. But ikikuja kwako kwa sababu hutaki hasara, utachagua zile unaona saa hiyo ziko na maji. Zile zingine hazina maji unafanya nini? That's why you realize the importers, let me give you an example. Most of the importers of medicine in the country, they pay for an insurance. And that's the best way to go. In fact, our people should be, because you know, we are fighting here to survive. Dawa ikiharibika, hautaki kufanya nini? Hautaki kuitupa kwa sababu unaogopa hasara. For the importers, they pay for the insurance. Dawa ikinyeshewa kule, hata kama ni airport in the storage site, we dispose by burning. And then wanalipwa na insurance hizo costs zote. So the issues of the packaging can change. The issues of the medicine itself can be damaged, therefore reducing the potency. You get what I'm trying to say? And the quality of the medicine itself. So to us, we would just want to speak out loud. There are also products that are supposed to be put on cold chain. For example, I'll give you example like products that are used for the insulin for diabetes, isn't it? You can imagine uende pale town uchukue mzigo ya insulin ambayo inapaswa kuwekwa kwa cold chain, zile sasa zinaitwa ice cubes or something, or in the refrigerator. Uende uweke kwa matatu, sasa hiyo zinaenda Mogotio ama zinaenda kule mbele Tenges huko. Zime survive for 4 hours to Tenges, isn't it? By the time they are arriving, it's already heated. Hiyo dawa ni dawa kweli? So dawa kama hizo cold chain, lazima hiyo gari kwanza ikuwe properly structured to offer cold chain services. Kwa nini wachichukue samaki ikiwekwa kwa samaki inaweza bebwa na mbaazi kutoka Kisumu mpaka Nairobi? Si lazima ikuwe na ile kagari yake ya cold chain iteremshe mpaka huko. Equally the medicine is like that because samaki ikifika kule itakuwa imeharibika. Dawa ni vile huwezi jua kwa sababu huwezi nuka kama samaki. Lakini dawa by the time we arrive kule Nairobi inakuwa already imeshafanya nini? But now remember also with the medicines, you may not detect that the medicine imeharibika instantly when you are taking it. It degrades slowly by slowly. So by that time, the quality of the product that you are supposed to get is already hiyo ni black and white.
What happens if you injected with that?
It will not work.
Dawa ambayo imeharibika?
They will not be efficacious.
The quality is not is still affected. The injection and swallowing is the same.
No, as in, iko na madhara.
Iko na madhara. Inaweza kuwa imeharibika kabisa ikuletea side effects mbaya.
Can you speak about that kwa wingi, kwa upana, kuzungumzia kwamba ukidungwa dawa ambazo